Hello wapendwa mtazamaji wa FYIP Marketing, mimi naitwa dux tahï pro na katika siku ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza channel ya WhatsApp. Najua kuna mengi maboresho yamefanywa kwenye WhatsApp na pengine una WhatsApp lakini haikubali kufanya hicho kitu. Inatakiwa update, ingie kwenye Play Store for update WhatsApp yako ili uweze kupata update mpya na uweze kufungua channel. Cha kufanya utakwenda kuchukua simu yako na kuingia kwenye WhatsApp kama hivi. Kama unavyoona zamani WhatsApp tulikuwa tumezoea settings zake zilikuwa sio kama hivi ambavyo zipo. Kama unavyoona sehemu ya kuangalia status hii hapa, call na SMS na voice hii hapo. Sasa kama huja update inatakiwa ingie Play Store na update WhatsApp mpya. Cha kufanya utaingia sehemu hii hapa, hii ambayo imeandikwa status hapa, utaingia status. Okay, ngoja kwanza. Ukishaingia hapa status, kama unavyoona hizi ni channel ambazo ukifika tu hapa lazima hizi kuna channel ambazo naziona hapa. Channel hizi hapa tayari zipo. Kuna Tanzania Safaricom, kuna TBC Online, kuna nini sijui channel nyingi nyingi hapa. Kama unavyoona hizo ni maarufu ambazo zipo maarufu. Kama kuna ya Real Madrid, ya Liverpool, zipo nyingi, zipo nyingi. Sasa wewe cha kufanya utakwenda kufungua channel sehemu gani? Lazima utaenda kwenye cha kwanza utaingia, utaenda hii sehemu ambayo kuna plus hapa. Ukishafika hapo uta click, utakuta option mbili, kisha utachagua hiyo ya kwanza, create channel. Utafika kwa sehemu kama hii. Utakachotakiwa kufanya ni kuclick hapa hapa chini, kisha hapa kuna option ambazo utazikuta kama hivi. Hii sehemu ya kwanza hii hapa ni kwa ajili ya kuweka picha ya hiyo channel yako, na hii nyingine hii hapo ni kwa ajili ya jina la channel yako. Utakwenda kuweka jina la channel. Sasa let's say tunaandika channel hiyo inaitwa Dux Tahï Pro create, no, acha tuandike Dux Tahï Pro hivyo. Na kisha hapa chini kuna sehemu ya kuandika description, maelezo. Utakwenda kuandika andika naitwa Dux Tahï Pro, mimi ni content creator, tafadhali tembelea chaneli yangu ya YouTube inaitwa FYIP Marketing. Okay. Ukishafanya hivyo tunatakiwa sasa kwenda kuweka picha. Sasa tunakwenda kukliki kwenye hii sehemu ya kamera, sio utaingia kwenye gallery ya simu yako, utachagua picha ambayo utatumia kwenye hiyo chaneli yako. Let's say mimi natumia hii hapa, natumia hii thumbnail yangu, acha nitumie hii tu kwa sababu ni test. Kisha nakwenda baadaye, nikishafanya hivyo nitakwenda hapa chini, kuna sehemu imeandikwa create channel, na click, kisha nasubiri kidogo ya na tayari channel yangu ipo tayari.
Ya tayari channel yangu kama unavyoona tayari hiyo hapo channel, na naweza kuanza kuweka maudhui. Na uzuri wa channel ni kwamba unapokuwa umetengeneza channel, mtu ambaye atasubscribe kwenye channel yako ya Instagram ya WhatsApp hataona namba yako, wala ambaye atasubscribe hataona namba mwingine kuwa mwenzake amefollow kwenye hiyo channel yako. Ndio uzuri wake, maana tumezoea kwenye magrupu, ukijiunga kwenye grupu unapewa taarifa, kuna namba unaambiwa namba fulani imejiunga kwenye grupu. Lakini sasa WhatsApp channel haionyeshi kama kuna wewe, haionyeshi fulani wala namba fulani imejiunga kwenye channel yako, no. Unakuwa tu unakuta umeshaongezeka followers na wala followers yako hatakuwa wanajuana eti fulani yupo kwenye hatakuwa anajua kama fulani na yeye pia yupo kwenye hii channel. Kwa hiyo ndio uzuri wake wa kufanya hicho kitu. So mimi naitwa Dux Tahï Pro, na usisahau kusubscribe kwenye channel ya FYIP Marketing. Kuanzia kesho na kuendelea tutakuwa tunajadili kuhusu swala la YouTube ya WhatsApp channel na niweze kukufafanulia zaidi. Mimi leo kwanza nifanye hivi chap chap ili uweze kuelewa, wengine watafuata baadaye.